Sasa nauliza ili tupate faida, maswali yatakuja kwenu. Kwa mantiki hii Abu Aisha ni kwamba ikiwa inaruhusiwa kuwatumia majini wema, je, maana yake mtu anaweza akatembea na jini ikiwa ni mwema, akawa ni mwanamke wake? Maana katika majini kuna wanawake na kuna wanaume. Akatafuta jini wake wa kike akawa naye, akawa ni mpenzi wake, inaruhusiwa hii nayo kwa mujibu wa sheria, ikiwa tunaruhusiwa kuwatumia majini, ukamtumia kama mke wako.
Mashaallah, Al-Imamu Al-Azam ananichokoza huyu. Mashehe, madhehebu manne haya ya Shafi'ia, Hanafia, Hanabila na Malikia. Dhehebu la Imamu Maliki, Malikia, wanasema kuoa jini ni karaha. Kuoa jini ni karaha. Mnajua maana karaha mashekhe? Karaha ni jambo ukilifanya hupati dhambi, kwa maana si haramu, ila ukiliacha una thawabu, ndio karaha. Sunna ni jambo ukilifanya unapata thawabu, ukiliacha hupati dhambi. Haramu ni jambo ukilifanya unapata dhambi, ukiliacha unapata thawabu. Hivyo karaha, ukiacha kuoa jini, uwezo wa kuoa jini unao, ukaacha kuoa jini, wewe una thawabu. Ukimwoa jini huna dhambi. Hili ni dhehebu la nani? La Imamu Maliki, Malikia. Dhehebu letu sisi BAKWATA la Imamu Shafi'i, Shafiia. BAKWATA dhehebu lake ni Shafiia. Sawa. Wao kina Shafiia wasema kuoa jini ni halali. Kuoa jini ni halali. Na wengine kina Maliki wamesema ni haramu. Kwa nini kina Maliki na Abu Hanifa wasema ni haramu? Wote hawa wametumia kiasi. Waliosema ni haramu wametumia kiasi, waliosema ni halali wametumia kiasi. Kiasi gani? Wa haramu wanasema Mwenyezi Mungu asema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Sawa? Kutokana ili kumjua Mwenyezi Mungu ni nani, ni amewaumbieni wake kutokamana na jinsi zenu za kibinadamu nyinyi watu. Wake zenu ni watu. Sawa? Kwa hiyo akasema kwamba majini sio katika jinsi yetu, ni haramu kuwaoa. Mnaona? Wanaosema ni halali, wanaosema majini na sisi tuna hukumu moja, wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Sawa? Majini na binadamu hawakuumbwa ila nini? Kwa ibada. Sasa ili hawa hoja yao iwe na nguvu, ni wavunje kiasi hichi, wakivunje kiasi, wamekivunja hivi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema waja'alna lailakum libasa waja'alna nahara maasha. Sawa? Tumewajalia mchana ni wa kutafuta maisha, tukawajalia usiku nini? Ni stara, ni vazi. Sasa akasema hivi, ina maana mtu akifanya kazi usiku ni haramu, kwa kuwa usiku haukujaliwa kwa ajili ya kufanya kazi? Jibu si haramu. Basi kama Mungu alivyotujalia wake kutokana na nafsi zetu, wamesema hivyo. Ila tukumbuke tukisema dhehebu la Shafiia tunaongelea mahufadhi wapungue 2000, tunaongea mufassiruna za 2000, nani tunaongea mufassiruna na alfuqaha za 2000. Wao wasema hivyo kwamba ndoa baina ya jini na binadamu ni halali. Ahmad Hanabila wasema ni haramu. Abu Hanifa wasema ni haramu. Mimi msimamo wangu ndoa baina ya jini na binadamu ni halali, shekhe. Akija mwanamke mzuri wa kijini shekhe, mimi naoa.
Sasa hapo itakuja hoja Abu Aisha, itakuja hoja ya aya ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira.
Naam. Naam. Zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira. Naam.
Sasa min nafsi wahida, sisi na majini tumeumbwa kwa tofauti, nafsi tofauti.
Naam. Nafsi tofauti. Naam, mashallah.
Na Mwenyezi Mungu anasema min nafsi wahida wa khalaqa minha zawjaha wa
Zawjaha Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa.
Sasa inakuwaje tunaweza kuoana na majini hali ya kuwa sisi tumeumbwa katika nafsi tofauti, na hapa Mwenyezi Mungu anasema sisi tumeumbiwa wanawake kwa nafsi moja, tuwaoe hawa ambao wana nafsi moja.
Taban. Mashallah, vizuri. Nadhani bado tupo katika kiasi, yani hizi aya zote ni kiasi, na sheria yasema jambo likianguka katika hukumu ya kiasi halina hoja, halina nini? Halina hukumu moja. Jambo likianguka hukumu yake katika kiasi halina hukumu moja, ila jambo likiangukia kwenye hukumu ya Qur'ani, Qur'ani imekataza shekhe, basi ni haramu tu. Zimekuja hadithi kukataza, ni haramu tu. Al-ijma'u imekata, ni haramu. Lakini likija katika kiasi basi alina,
Kiasi hawajui.
yani kiasi ni kukisia kitu ambacho hakipo katika Qur'ani wala hadithi wala ijma'i. Umeangalia kwenye Qur'ani hukupata, kwenye hadithi hukupata, al-ijma'u nao pia hawajakaa kutoa hukumu hiyo, basi hilo jambo lina unao uwezo kila mmoja akahukumu kwa kiasi chake kupitia zile aya na hadithi. Tumeelewana eh? Kwa hiyo wabatha minhuma rijalan kathira bado iko pale pale, ni kiasi. Haijakuja msioe majini, haijakuja hivyo. Ingawa na hadithi yao wanaokubali wa majini wanaosema kwamba Bilqis alikuwa ni mmoja mzazi wao alikuwa ni jini. Hii hadithi ni dhaifu eh? Si hoja. Si hoja, lakini inaongelewa ongelewa sana, si hoja. Naam Sheikh.